Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kwanza niende nikamshukuru baba yangu na Mungu wangu ambaye ameweza kunistahilisha, kunipa neema ya kuishi na kuwa hai katika jina lipitalo majina yote. Basi twende tukamshukuru Mungu kwa kutuamsha. Baba yetu na Mungu wetu, ninarudisha heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, tena ni Baba mwenye huruma, Baba mwenye rehema. Unatukumbuka, maana umesema hujatusahau. Unajishughulisha na mambo yetu, na asubuhi ya leo umetukumbuka, na sasa umenyosha mkono wako ulio mtakatifu unaotenda maajabu katika maisha yetu, ili tuweze kuona kazi zako unazozitenda kwenye maisha yetu. Baba, ninaomba ukatufungue kupitia somo hili toka katika kuogopa. Wengi tunaogopa au tunaogopeshwa na mambo mengi ambayo yanainuka kwenye maisha yetu na yale tunayoyasikia. Baba, ninaomba utuponye. Ponya kila nafsi, ponya kila moyo uliosababishwa na mambo ya kuogopesha. Mungu wa utukufu, mfalme wa amani, upokee sifa na utukufu na adhama, maana tunaenda kuweza kujifunza mambo ya msingi ili tuweze kushinda hali ya woga. Na neno lako kila inapoitwa leo linasema usiogope. Katika mwaka mzima kuna usiogope 360. Baba, tufundishe katika uweza wako wa Roho Mtakatifu, tufafanulie, tutafsirie yale ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi. Wewe Mungu unaweza, na Mungu unaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia kwa kila mtoto wako anayekujia na anayekuamini katika jina la Yesu, amen. Leo tutaenda kujifunza somo linalosema toka katika kuogopa. Kuna mambo mengi yanayoogopesha. Na kwa nini kuna mambo yanayoogopesha? Maana hakuna kitu kinachoweza kusababisha uogope kama hakipo. Lakini kwa sababu kipo kinachoogopesha, watu wengi wanaogopa. Lakini Roho Mtakatifu anasema toka katika kuogopa. Tunawezaje kutoka katika kuogopa? Hili ni neno kubwa sana ambalo lina maana zaidi, ambalo tunaweza tukaelezea kwa undani, na katika kitabu cha uungu au kitabu cha kiungu kuhusu uungu wa mwanadamu na maisha yenye kibali mbele za Mungu. Na popote unapoliona neno hili limetumika, ujue nyuma yake ipo au zipo sababu zinazomfanya mtu aogope. Japo vijana wengi wanapenda sana kusema au kutumia neno kama neno la kawaida katika mazungumzo yao, ila matumizi sahihi ni pale panapokuwa na sababu za kuogopesha. Mtu mwingine anaweza akakwambia usiogope. Usiogope ni neno alilolitamka Mungu kwa watu wake ili wasiogope, waendelee kumwamini na kumtumaini yeye. Kuna mfano mmoja ambao tunaweza tukajifunza kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 16. Kuna mtu mmoja aliogopa kwa sababu ya jeshi aliloliona katika kilima, lakini nabii alimwambia asiogope.
Sura ya 6 mstari wa 15 na 16. Tunaona jibu la mtu aliyekuwa na hofu au aliyeogopa. Aliambiwa asiogope, maana tuliye naye ni mkuu zaidi kuliko walio pamoja naye. Kwa nini maneno haya yanatumika katika uungu wa mwanadamu ambao Mungu amemkirimia? Mwanadamu ni mfalme kwa ajili ya kutawala dunia, lakini ametawaliwa na dunia, ametawaliwa na viumbe ambavyo Mungu alimpa vitawale. Kwa nini tunatawaliwa na dunia au tunatawaliwa na vitu ambavyo tulipewa kuvitawala? Ni kwa sababu ya woga au kuogopa. Na tulipopoteza kibali cha kutawala na kibali chenye mamlaka, kwa hiyo tukawa chini ya vile ambavyo Mungu alitupa. Ni sawasawa na mtu ambaye aliwahi kupata ukubwa au kupata mamlaka na akashindwa kuyatumia vizuri, baadaye akashushwa au akaondolewa kwenye hayo madaraka au mamlaka, baadaye akawa chini ya wale aliokuwa akiwatawala. Kwa hivyo kitu hiki cha kuogopa kinasababishwa na mtu baada ya kupoteza hali ya kibali au mamlaka aliyopewa. Na tukienda tena sura ya 20, Wafalme sura wa pili sura ya 20 mstari wa 16, tunaona neno lile lile linarudiwa na nabii Elisha kwa ajili ya watu ambao walitumika naye au mtumishi aliyekuwa pamoja naye. Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana. Sura ya 20 mstari wa 16. Na tunaona kwa nini Isaya alimwambia Hezekia. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli, na anatafsiri ule mstari wa 17. Angalia, siku zinakuja ambazo vita vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako, hata leo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana. Na hapa tunamwona nabii Isaya akimpa tahadhari juu ya vita vinavyoweza kutokea na jinsi ambavyo watakavyoweza kuteka nyara vitu vilivyowekwa akiba na vile alivyokuwa navyo kwenye nyumba yake, au akijua kwamba kuna mambo yatakayotokea. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuogopa. Uzuri wa Mungu, yeye anatujulisha mambo kabla hayajatokea. Mungu hawezi kukaa kimya bila kutuambia, ili tujue ni nani au ni mambo gani yatakayokwenda kutokea. Nikisoma kitabu cha Amosi sura ya 3, kuna neno ambalo linaweza likatuonyesha jinsi gani Mungu anasema na watumishi wake kabla ya mambo kutokea. Tuanzie mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Je, tarumbeta itapigwa mjini wala watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tunaona kila jambo linalomtokea mwanadamu huwa Mungu analiruhusu. Kwa nini Mungu analiruhusu? Anakuwa tayari amekwisha toa taarifa au amekwisha wapasha habari kupitia vyombo vyake watumishi wake manabii siri yake. Kwa nini Mungu anaruhusu? Anaruhusu ili kuwaimarisha watu wake Na kwa kuwa tayari ameshawapa habari wasiogope, ili waendelee kuweka tumaini kwake na kumwamini. Ndio maana Mungu anawafunulia watumishi wake manabii. Mambo mengi unayoyaona yanatokea tayari yalikwisha nenwa au yalikwisha tabiriwa, ili watu wakae wakijua. Watu wengi wanapenda kusahau yale ambayo Mungu anakuwa amekwisha tupasha habari. Ndio maana kuna nafasi ya kusikika, ya kusema ili usikike, na ukishasikika watu wamepata taarifa. Kuna msemo unaosema usipopata taarifa sahihi unakuwa deformed. Ni sawasawa na mtu aliye gizani au aliye shimoni asiyejua kinachoendelea. Kwa hivyo Mungu anatuinform. Information ni ya Mungu anayoitoa kwa kila mwamini kabla ya jambo lolote kutokea. Aidha Mungu atasema na wewe kupitia ndoto, au Mungu atasema kupitia watu, au Mungu atasema kupitia maumbile. Lakini Mungu huwa anapenda kusema na watumishi wake na kuwafunulia siri yake. Kwa hivyo ili usiogope au ili utoke kwenye kuogopa, ni lazima uweze kuzingatia neno hili usiogope. Tunaona Mungu anatoa taarifa kama alivyomwambia Isaya amwambie mfalme Hezekia kabla ya mambo kutokea. Utashangaa nini au ni mambo gani yatakayokustajabisha? Je, changamoto zitakuwaje? Wewe ni hiari yako, kwa sababu tayari ulikwisha pewa taarifa. Huna sababu ya kuamanika au kupaniki kwa sababu ya mambo yanayokutokea, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kutaarifu au amekwisha kupasha habari kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wake. Kwa hiyo neno hili usiogope ni neno lenye maana kubwa sana linaloelezea kwa undani katika kitabu cha uungu wa mwanadamu na maisha yenye kibali mbele za Mungu. Kwa unapopewa kibali au unapopewa mamlaka ukayatumia vizuri na ukaamini kwamba mimi nimekubaliwa na Mungu, huna sababu ya kuogopa. Katika somo la utumishi linasema hivi, anachotakiwa kuamini mtumishi wa Mungu ni kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa popote pale ulipo, mwana wa Mungu, somo ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba Mungu yuko pamoja nawe, usiogope. Na popote ulionapo neno hili linapotumika, ujue nyuma yake zipo au ipo sababu ya kuogopesha. Na vijana wengi wanalitumia neno hili kimzamzaa, lakini lina maana kwa wateule kwamba wasiogope kwa kuwa Mungu yuko pamoja nao. Na Mungu anaposema neno hili usiogope, anamaanisha mambo mengi, na haina maana kuwa haoni kuwa yupo au yapo yanayoogopesha. Anajua, na ndio maana anakuambia usiogope. Ila yeye anaona sababu za kukufanya wewe usiogope ni nyingi au kubwa zaidi kuliko zinazokufanya uogope. Kitu gani ambacho kinakuogopesha? Ni njaa, ni shida au ni umaskini? Na kama ni njaa na kama ni adha, wakati jana tulipokuwa tunamaliza kipindi tulisoma mstari kutoka kwenye kitabu cha Warumi. Anasema, je njaa, je dhiki, je vita, je uchi, je upanga, yote yaliyopo na yatakayo kuwepo, malaika, utajiri au upanga au vita. Hivyo vitu ni vitu vinavyopita, lakini Mungu anajua sababu za kuogopesha zipo, na haoni sababu ya wewe kuogopa, kwa sababu ziko sababu nyingi au kubwa zaidi kuliko za kuogopesha. Na kwa kuwa mambo haya yanaendelea katika maisha yako, umekuwa mwoga kiasi cha kupindukia kulingana na watu wanavyokutazama au wewe mwenyewe unavyojiona. Unajiona wewe ni dhalili, huna uwezo, huna nguvu, ndio maana unaogopa. Kuna watu wengi hasa ambao hawajasoma. Mtu kama hajui kuandika wala kusoma huwa hana ujasiri wa kujiexpress au kujieleza. Kwa hiyo hiyo ni chombo au ni silaha ambayo adui anaitumia kukuogopesha, na anakuwa anakuambia wewe hujasoma bwana, wewe hujui kuandika, wewe hujui kusoma. Kwa hiyo anakuwa anatumia hilo neno ogopa, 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 anakufanya wewe uogope. Kuna msemo mmoja niliwahi kusema hapa redioni, tulikuwa tunajifunza Kiingereza cha kuzungumza. Nilitoa mfano wa kutamka jambo fulani. Timos Titus took two ties to type two taps to terrify Thomas. Unaona, anachukua Timos Titus anachukua kamba kwa ajili ya kumfunga na kumwogopesha Timos Titus. Kwa hiyo hayo ni maneno tulikuwa tunayatamka ili mtu awe na ujasiri wa kujieleza na ajue namna ya kuongea lugha ya Kiingereza bila kukosea. Na watu wengi wanaogopa kujieleza kwa sababu ya mfumo wa mawazo na akili zao ambazo zinahubiriwa hali ya kuwaogopesha. Neno la kuogopesha lipo, na wakati mwingine mtu anaweza akawa anajiogopa, au akawa anaogopa watu, au akawa anaogopa maisha, au akawa anaogopa kuoa au kuolewa kwa sababu ya mazingira au kwa sababu ya maneno anayoyasikia watu wanaposema, basi anajenga hisia ya kuogopa. Lakini Mungu mwenyewe anasema yuko pamoja nawe nyakati zote hata ukamilifu wa dahari. Usiwe terrified. Do not fear. Usifie chochote, yani usiogope chochote kwenye maisha. Maana yake duniani hapa ni kama msitu. Huu ni msitu ambao kila kiumbe kinapita au kinaishi. Nilikuwa naangalia kwenye ile channel ya Wild Animals inayohusiana na wanyama wa mwitu, wanavyoonyesha kule baharini kuna samaki wa maumbile tofauti, ukubwa tofauti, na wamo na samaki wadogo ambao wanafanana na dagaa, na wale samaki wadogo hutembea juu ya mgongo wa papa au nyangumi kwa sababu ya kuomba ulinzi au kupata ulinzi wa yule papa au nyangumi au yale masamaki makubwa, kwa sababu wao wanajua jinsi ya kujilinda au kujikinga na mashambulizi ya adui. Mungu yuko pamoja nasi nyakati zote hadi ukamilifu wa dahari. Mungu anaweza juu ya jambo linalokusumbua. Yawezekana sasa hivi unawaza juu ya mazingira uliopo, unawaza juu ya hali uliyokutana nayo, unawaza juu ya majaribu ulionayo, unawaza juu ya hofu zilizokusababisha uogope. Mungu yuko pamoja nawe hadi ukamilifu wa dahari, na anaweza juu ya jambo linalokusumbua. Kuna mambo yanayotusumbua, hasa mawazo juu ya watu watanionaje, juu ya watu wakisikia itakuwaje. Nataka nikuambie, Mungu atawanyamazisha nao watanyamaza kimya, na Mungu atawapiga upofu juu ya wale ambao watakuona ili waanze kukuumbua au wakuvue nguo ili ujisikie aibu na kuanza kuogopa. Hakuna neno lolote lililogumu asiloliweza. Hiyo ni kanuni ya Mungu kwa watu wake. Kwa hivyo hakuna neno lililogumu lolote asiloliweza. Yote yanawezekana kwa Mungu, ila kwa mwanadamu haiwezekani. Kama unaogopa kwa sababu ya mazingira uliopo, changamoto unazokutana nazo, kama mwaka ulivyotabiriwa kwamba utakuwa ni mwaka wa changamoto, na leo unaziogopa hizo changamoto au unayogopa hayo majaribu uliyoyaangukia, basi usimame useme Mungu yuko pamoja nami hadi ukamilifu wa dahari. Mungu anaona na kutazama kwako na yuko upande wako Apate kukusaidia. Usiogope lolote wala usiogope chochote, mwana wa Mungu. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe, na pia anaweza juu ya jambo linalokusumbua. Yamkini ni ugonjwa, ima ni maradhi, ima ni njaa, ima ni uchi, ima ni upanga, ima ni kodi ya nyumba, umedhalilishwa na mwenye nyumba. Lakini nataka nikuambie Mungu yuko pamoja nasi. Tunamuona Elisha akimwambia mtumishi wake, usiogope, kwa maana tuliye naye ni mkuu sana kuliko walio pamoja naye. Maana alianza kusema, ole wetu Bwana wangu, tufanyeje? Akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Unaona, mtumishi wa Mungu alianza kuona matokeo ya kutokuogopeshwa, kwa sababu aliona jeshi kubwa la mbinguni limewazingira kuliko lile jeshi la maadui. Na tunaona hakuna liwezalo kusimama mbele zako likaweza kufanikiwa. Maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Niliwahi kutoa mfano kwamba kunguru na ukorofi wake anaweza akakuchafua, lakini hawezi kujenga kiota juu yako, maana tunaye mkuu zaidi kuliko walio pamoja naye. Shetani ni kama kunguru, usiruhusu ajenge kibanda au atage mayai juu ya kichwa chako. Usikubali, kwa sababu Mungu uliye pamoja naye ni mkuu sana kuliko huyo matatizo au kono la shetani. Labda niwaambie wana wa Mungu, magonjwa yanazidi kuibuka, maradhi mengi yanazidi kuua watu, na watu sasa hivi wamechanganyikiwa, wanaona kama ni nyakati za mwisho. Haya yalikwisha tabiriwa siku nyingi na yalikuwepo na bado yapo. Usije ukaogopa. Hilo linaitwa kono la shetani. Nyie mnaliita kono COVID-19, mimi naliita kono la shetani. Linamgusa kila mtu aliye tayari kuguswa. Lakini kama wewe una muhofu Mungu na unatembea na Mungu katika wema wake na unamwamini Mungu katika neno lake la uponyaji, basi uamini kwamba kono la shetani halitakugusa. Kwa hiyo hakuna liwezalo kusimama mbele zako likafanikiwa, hata hilo kono la shetani halitafanikiwa. Tulia tu ili Mungu aweze kutenda katika uweza wake. Watu wengi wanaamanishwa na mazingira na hali na maneno, na watu wanakimbia kimbia. Nilikuwa nasikia kwenye taarifa ya BBC kule Rwanda walipoweka lockdown, yani kuzuia watu wasitoke majumbani mwao. Yule bwana akafanya kosa, akatoka nje ya nyumba yake akaliwa na mamba. Umeona? Alikimbia kono la shetani akaangukia kinywani mwa mamba. Na sio kwamba ni story au ni maneno ya kutunga, lakini imetokea kule Rwanda. Inawezekana kile unachokikimbia kumbe unakimbilia kwenye kinywa cha simba au unakimbilia kwenye kinywa cha kiboko. Kaa utulie. Kaa utulie ili Mungu apate kutenda katika uweza wake. Pia neno hili usiogope lina maana sawa na lile kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa likimaanisha usiogope. Mungu atujalie au atupe moyo mkuu na moyo wa ushujaa ambao unaweza kusimama bila kuangalia chochote, hata kama ni kikubwa zaidi, hata kama kinaweza kukuaibisha, lakini wewe simama na Mungu wako ambaye anakuambia usiogope. Yako mambo mengi ya kuogopesha na zipo sababu kubwa za kuogopesha, lakini zile zinazoweza kuzuia usiogope ni nyingi zaidi kuliko za kuogopesha. Ni taarifa njema inayoweza kukufahamisha kuwa neno usiogope kibiblia lina maana ya hesabu za siku za mwaka mzima.
Kwa hiyo mwaka mzima kila unapoamka asubuhi unaambiwa usiogope. Iambie nafsi yako usiogope. Na kama ni kila mwaka, kuna siku za neno usiogope, kwamba kila siku usiogope, 1 mpaka 360 usiogope. Kila uamkapo lipo neno la Bwana linalokuambia usiogope, kwa kuwa waweza kukutana yaogopeshayo kwenye maisha yako. Ila kila siku tumia neno moja kama ndio tiba yako au uponyaji wako. Kila siku kwenye siku 361 uishapo, maana yake utakuwa umeisha tamka usiogope 360, na kuliongezeka siku moja ambayo nayo ina neno lake usiogope. Tunapoenda kuanza mwaka mwingine sasa, tunakaribia kumaliza robo mwaka, tumeisha tamka usiogope ngapi? Kwa hiyo kigawa 360 maana yake zitakuwa 90. Sorry, zitakuwa usiogope mara 90, 30 mara 4 ni equivalent na 120 au na 19. Ukizidisha hizo mara 12, maana yake kuna usiogope, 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 usiogope. Siku 30 ni usiogope 30. Siku 60 ni usiogope 60. Kwa hiyo mara 4 ni 120. Lakini kuna siku kama mbili au moja inapungua kwa kila mwaka au inaongezeka kwenye ule mwezi wa pili. Mwezi wa pili unakuwa na mara moja siku 28 mwaka mfupi au siku 29 ndio unakuja kupata usiogope 361 au usiogope 360. Kwa hiyo uamkapo tumia neno nisiogope. Hata sasa hivi waweza kusema sitaogopa. Katika kitabu cha Zaburi 23 sana sana ule mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Na ukienda ile Zaburi 46 mstari wa 11 anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Kwa hiyo lazima uamini Mungu yuko pamoja nawe, usiogope. Ndio maana Daudi anasema gongo lake na fimbo yake vilimfariji, anaandaa meza mbele machoni pa watesi wake, na alimpaka mafuta kichwani pake na kikombe chake kikafurika. Hakika wema na fadhili zinamfuata. Sisi hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Usienende kwa kuona, maana kuna watu, kuna mambo au kuna sababu zinazowaogopesha kwa sababu wao wanatumia macho ya nyama kuangalia vinavyoogopesha. Ukikaa unaangalia vitu vinavyoogopesha, vitakuogopesha kweli. Twende kitabu cha waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 7. Mwandishi Mtume Paulo anasema, maana twaenenda kwa imani, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Ili uogope sharti uone, maana ukiangalia unaogopa. Kuna watu wanachezaga michezo ya hatari, ukiona jinsi wanavyoicheza ile michezo ya hatari, ukiangalia mara moja unaona kama mtu anaenda kufa. Kwa hivyo unaanza kupata hofu inayosababisha woga au kuogopa. Kuna michezo hatari duniani inayoogopesha. Kama we ni mara yako ya kwanza kuona mchezo huo, basi waweza kuogopa. Kuna watu wanaogopa kwenda msituni au kutembea msituni au kupanda melikebu juu ya maji.
Mawimbi yanavyopiga au bahari inapokuwa imechafuka. Sisi ambao tumepanda melikebu na meli tunajua madhira yaliyoko katika bahari au katika mito au katika maziwa. Tuliwahi kupanda mitumbwi ile ya kasia. Sasa ukipanda mtumbwi na maji unakuona yashika, humo humo kuna mamba, humo humo kuna viboko, lakini hawaogopi waendesha vyombo vya majini, hawaogopi, maana wao wamekwisha jua kwamba ni eneo lao la kutawala, eneo lao la kujidai. Sisi tunaogopa vitu vidogo, lakini hatujawahi kujaribu au kuthubutu. Mtu mmoja aliwahi kuulizwa pale baharini, wewe uogopi kwenda kuvua samaki? Ndugu zako wamefia humu, baba yako alifia humu, kwa nini uogopi kuingia baharini wakati umepoteza wazazi wako, umepoteza ndugu zako baharini? Alimjibu hivi, hebu nipe idadi au orodha ya watu waliokufa majini au baharini. Yule bwana akawa anang'ang'aa macho, maana ilikuwa ni fundisho la kuonyesha ujasiri wa huyu mvuvi aliyekuwa amekwisha zoea kwenda baharini. Hata kama ndugu zake watakufa baharini, bado yeye aangalie waliokufa, anachokiangalia ni kazi yake. Akamwambia, unajua hospitali ina vitanda? Akasema ndio. Unajua nyumbani mwako kuna kitanda? Akasema ndio. Je, wanaokufa vitandani ni wengi au ni wachache? Yule bwana akawa anafikiri, akasema ni kweli, wanaokufa wengi ni wale waliolazwa vitandani. Tulipata ushuhuda, wagonjwa 10, 9 walikufa, akasalia mmoja kwenye vitanda hivyo hivyo. Sasa hebu niambie, wangapi waliwahi kuogopa kulalia vitanda? Na wakati huo huo vitanda vinachukua maisha ya watu. Wengi wanakufa wamelala. Hakuna mtu anayekufa anatembea. Sana sana labda iwe ni ajali, lakini wanaokufa wengi ni waliolazwa vitandani au waliolala vitandani. Kwa hiyo usiogope, na ndio maana hatukiogopi kitanda, ingawa kinachukua maisha ya watu. Sasa utaniuliza, watu wanakufaje vitandani wakati wamelala? Walio wengi wanaokufa, na ukichukua idadi ya waliokufa vitandani ni wengi. Sasa maana twaenenda kwa imani. Yule bwana akampa jibu la kutomuogopesha na akamwambia, mimi siogopi na siamini kwamba nitafia baharini. Na wewe pengine unaona tatizo lako linaweza likawa ndiyo njia ya kukupeleka kaburini. Hilo tatizo halitakupeleka kaburini. Yamkini umepoteza ndugu au umepoteza dada yako au umepoteza mtoto. Usiangalie kupotea kwa mtoto au kuondokewa na ndugu. Kwa sababu gani? Usiogope. Kwa maana nyingine ni kusema kuwa mazingira husema haiwezekani. Mazingira tulionayo yanatuambia haiwezekani, lakini Mungu anasema hakuna lisilowezekana kwake. Mara nyingi tukiangalia mazingira tulionayo yanatisha. Unaamka asubuhi, uchumi wako hauko vizuri, watoto wanalia, mama anaanza kutoa macho, wakati mwingine anamrudisha baba nyumbani. Kuna mtu hapa amerudishwa nyumbani kisa hajaacha kodi ya jikoni. Wanaanza kuzozana, wanashikana na mashati. Mama, usiogope kwa sababu mume wako hajakuachia pesa. Usigombane na mmeo kwa sababu ya mume wako hajakuachia pesa. Usiogope maisha. Njaa ya siku moja isikufanye wewe ujiongeze. Kwa hivyo kinyume au mambo yaliyo kinyume na maisha yako au mazingira yale yaliyoko kinyume na wewe au kinyume na maisha yako husababisha watu kuogopa. Maana yake anakuambia haiwezekani.
Ila imani inakwambia inawezekana, na unaweza ukayashinda mazingira yako yanayokuambia haiwezekani. Maana Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hivyo ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haijalishi wewe ni dhaifu wa kiasi gani, na ule udhaifu ulionao usikufanye wewe ujione kwamba uko peke yako. Watu wanapofeel loneliness, upweke, huanza kuogopa na ujenga tabia ya kukataliwa au kujikataa. Wanapoogopa basi huanza kuchukia kwa sababu ya mambo yanayowakuta. Kama Mtume Paulo anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haijalishi alipigwa viboko, alifungwa jela, alifungwa mikatale, alikataliwa na ndugu zake, lakini alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni vema kabisa kutokuangalia kwa macho ya damu na nyama na kukubaliana na ile hali ulionayo. Maana watu wanakubaliana na hali walizonazo kwamba hii ni maumbile tu, haya Mungu ameyaruhusu tu. Ni kweli kuna mambo ambayo Mungu anayaruhusu, lakini kwa ajili ya utukufu wake, ili watu waje wasimame kwenye nafasi zao waweze kumshukuru Mungu baada ya kutoka kwenye yale majaribu. Kwa hivyo usikubaliane na hali ulionayo, ila ni busara sana kumtazama Mungu ni nini anachokitazama kwako kupitia hayo yanayokuogopesha. Wengi ambao tumelea watoto, mtoto huwezi kuogopa asianguke, maana katika kuanguka kwake ndiko kunakomfanya apige hatua kumkimbilia mama, na huo ndio mwanzo wa kutembea. Jaribu sasa uone kama una mtoto hapo nyumbani ambaye anaanza kutambaa au anaanza kusimama, tunamuimbia simama dede, simama dede, na wakati mwingine tunawatengenezea vitoroli vya kusukuma, na anaweza akakiachia akaanguka. Anapoanguka kile kitoroli kinatereza, kinamuacha, anaanza kulia. Mama anamwambia njoo mwanangu, njoo mwanangu. Mtoto anakimbia akiwa amenyosha mikono ya kusaidiwa. Baadaye anaenda anainuka, anaanza kumkimbilia mama yake, anaingia kwenye mapaja ya miguu au miguu ya mama yake, anakumbatiwa na ananyanyuliwa. Kwa hiyo hizo ni hatua za kukua kwa mtoto kwenye maisha yake. Na sisi pia kama watoto hatuhitaji kuogopa baada ya kuanguka. Tunahitaji kumkimbilia Mungu, maana Mungu ni kimbilio letu. Kama anavyosema kwenye Zaburi ya 46, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na ngome na nguvu, ni msaada upatikanao tele wakati wa majaribu au mateso. Kwa hiyo ninakupa mfano wa mtoto anayeanza kutembea, ndivyo na wewe ulivyo. Maana yake wewe mbele za Mungu ni mtoto, na Mungu anakuonea huruma, na Mungu anakuonea upendo au shauku ya kutazama kilichoko ndani yako. Kwa hivyo umtazame Mungu badala ya kutazama mazingira. Kwa hiyo ni busara sana kutazama ni nini Mungu anachokitazama ndani yako au kilichomo ndani yako au anavyotazama kwako. Kwa hiyo angalia jinsi Mungu anavyokutazama. Kwa hivyo jinsi Mungu anavyokutazama ndicho hicho unachokitaka, unachotakiwa kukiangalia au kukitazama. Kwa kutazama kwake Mungu alimuona Daudi. Alipomuona Daudi, baba yake alikuwa amuoni mwanaye aliyemzaa, lakini Mungu alimuona Daudi. Yesu alimuona Daudi kama mchunga kondoo. Uone tofauti kati ya Mungu na baba mzazi. Sisi watoto wetu tunaweza tukawaona hawafai, na wakati mwingine tukawafuta kwenye orodha ya watoto wetu tuliowazaa kwa sababu fulani fulani za kimazingira. Lakini Mungu yuko tofauti na baba yako mzazi au mama yako mzazi. Yese alimuona Daudi ni kijana mdogo sana na kuona kile kilichokuwa ndani ya Daudi. Kwa hiyo Mungu anakiona kilichoko ndani yako. Mungu yeye hakutazama umbile la Daudi, hakutazama ufupi wake, hakutazama wembamba wake, aliona kile kilichoko ndani ya Daudi. Imani aliyokuwa nayo Daudi ndio Mungu aliyoiangalia. Na leo ili usiogope, lazima uwe na imani. Ninajua kuna mambo mengi unaweza ukazushiwa mabaya zaidi ili kuharibu sifa yako, na hata adui anaweza akatumia watu wa nyumbani mwako, mkeo, watoto, mumeo, akakudhalilisha. Kuna mtu anaweza kuwa ameoa mke, lakini akamwambia mwanamke gani huyu? Takataka. Fikiria, anasema mke wake ni takataka au mume wake ni takataka. Mume gani mwenye sura mbaya? Hayo ni maneno ya mwanadamu ambaye anaweza kumuumbua mwenzake au kumdhalilisha au kumvunjia heshima. Na watu wanaweza akakuvunjia heshima, pengine ukaogopa. Baba mzazi wa Daudi, mzee Yese, hakumuona mwanaye kama ana kitu, lakini ndani ya Daudi kulikuwa na kitu kinaitwa imani. Ukiwa na imani utakuwa kama vile Mungu akuonavyo. Kwa hiyo itabadilisha mazingira yako yanayokusababisha wewe uogope na uone jinsi Mungu anavyotazama. Ni vema sana kujifunza kwa ndugu zetu waliotutangulia, na tunajifunza kwa Daudi pamoja na baba yake Yese au mzee Yese. Kama Biblia inaeleza watu walioanza sehemu ya mabaya au walianzia maisha yao. Nina somo nililolifundisha mwaka 2008, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8. Nilifundisha hivi: mwanzo mbaya, hatima ya mwisho mwema. Kuanza vibaya na kumaliza vizuri. Inawezekana umeanza vibaya mwaka, unaogopa, maana nilisema ni mwaka wenye changamoto nyingi, na watu walipoangukia kwenye hizo changamoto wakaogopa, na hata kanisani wakaacha kuja. Na wengine magonjwa yalipowarudia wakaona kama Mungu hayupo, wakaanza kuogopa. Wengine mitaji yao ililiwa au ilifilisika au ilianguka, wakaogopa. Hawakumtazama Mungu kama anavyotazama ndani yako. Mungu anachokitazama ni imani yako ulionayo kwake. Kwa hivyo Mungu anavyotazama, na wewe unatakiwa utazame kile anachokiona ndani yako. Kwa hivyo ukianza vibaya, au wale walioanza vibaya lakini hawakutazama mazingira yaliyotabiri mambo mabaya au ni nini kwa habari yao, bali walitazama ni nini Mungu anachokitazama au alichokisema kwa habari ya maisha yao. Mwangalie Mungu kwa habari ya maisha yako. Mungu amesema nini kwa ajili yako? Kama Mungu anasema nitakuponya, au mimi ni Mungu niponyaye, we amini juu ya uponyaji wa kiungu. Amini juu ya Mungu kuzuia mabaya au majanga, tauni, njaa, ukame juu ya maisha yako. Ninaona kuna ukame unaenda kuisha kwenye maisha yako, hasa ukame wa kiuchumi. Hali njema inakuja. Na ndio maana tunapokaribia kumaliza mwezi huu unaitwa harvest, the harvest, mwezi wa mavuno. Usiogope. Kuna watu wengi hawajui watavuna nini. Na nilisema hivi, wewe ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Ni mavuno yapi unaenda kuvuna? Ni kitu gani ulichokipanda mwezi ulipokuwa unaanza? Sasa muangalie Mungu au mtazame Mungu anavyoona. Kwa hiyo Mungu ana neno juu yako kwa habari ya maisha yako. Hicho ndicho unachotakiwa kukisikiliza au kukiona. Watu wanatazama kama watu, Watu wanatazama udogo wako au udogo wa mtu kama walivyomtazama Daudi, lakini Mungu hakutazama udogo wake. Alimtazama ni mtu mkubwa ambaye anaenda kuwa mfalme au tayari amekwisha kuwa mfalme, ambaye atakuwa juu ya watu wake. Leo mtoto wako unayemuita kichaa, mbwa, unamuita majina ya kudhalilisha, atakwenda kuwa mkubwa na atakuja kukusaidia kwenye maisha. Pengine umemfukuza nyumbani, pengine hutaki kumuona, unataka aondoke, lakini ujue kilichoko ndani yake kitakuja kuwa bora zaidi kuliko unavyomuona leo. Watu wengi wanaogopa kwa sababu ya watu wanavyowaona au mazingira yanavyotabiri hatima zao. Mungu anamuona waziri mkuu, wewe unamuona ni takataka. Mungu anamuona mwanamke aliyebeba mimba ya waziri mkuu. Mungu anamuona mwanamke aliyembeba rais au askofu au nabii au mtume au mwalimu au mwinjilisti mkubwa wa kimataifa. Mungu anaona injinia, rubani wa ndege, anaona injinia wa madaraja, injinia wa barabara, injinia wa majengo. Wewe unamuona ni mtu wa kawaida. Watu wanavyokuona, watu wanavyokuangalia, wanakutafsiri kulingana na uwezo wao wa mawazo yao au fikra zao. Usiogope jinsi watu wanavyokutazama. Nilisema hivi, Mungu anaenda kuhamisha utajiri wa mataifa kuja kwao kanisa au kuja kwenu ninyi mnaoliamini jina la Bwana wa majeshi. Sasa watu wanajiangalia, mimi sijasoma, ninawezaje kumiliki utajiri wa mataifa? Ninawezaje mimi nikawa mtu mkubwa wakati sijasoma? Lakini utakuwa mtu mkubwa kwa kile ulichokibeba. Kama wewe unaweza kubeba mimba ya maono, kama wewe unaweza ukabeba mimba ya mtoto ambaye kesho anaenda kuwa tajiri mkubwa kama Bill Gates au kuwa rais kama Magufuli, nataka nikuambie na wewe ni wa tofauti, na wewe jione wa tofauti, na umtazame Mungu kwa jicho la tatu, sio la pili, la tatu. Maana yake ukimwangalia Mungu kwa jicho moja sio rahisi. Maana Mungu akiwa amekupa macho au jicho la tatu ambayo ni la rohoni, hutaogopa chochote kwenye maisha yako, na hutaendeshwa na mazingira ya ulimwengu au dunia ambayo imetawala wengi baada ya wao kuitawala. Kwa hiyo tunaona Mungu alivyomuona Yusufu, alivyomuona Daudi, alimuona kwa jicho lingine, lakini ndugu zake walimuona ni mtu wa kawaida. Hata wazazi wake walimuona mtu wa kawaida, lakini kumbe alikuwa amebeba kitu kikubwa ndani yake. Na wewe nataka nikuambie, umebeba kitu kikubwa ndani yako. Imani hiyo ulionaye kwake ni kubwa mno. Kamwe usikubaliane na watu wanavyokuangalia au wanavyokutazama. Tunamuona Musa alikuwa hata kuongea hawezi au hajui kuongea vizuri, lakini ndani yake kulikuwa na uongozi ambao Mungu alikuwa ameupanda ndani yake. Aonavyo Mungu si kama vile wanadamu wengine wanavyokuona au wawezavyo kukutazama. Wao wanaweza kukuona si kitu na ukaogopa, lakini Mungu akaona mtu mkubwa sana ndani yako. Ikurudishe nyuma. Mimi nimelelewa kwenye nyumba ambayo si ya baba yangu. Nililelewa kwa baba mkubwa. Baba mkubwa alioa mwanamke. Yule mwanamke, kwa sababu mimi sio wa nyumba hiyo, alikuwa ananitukana, ananiambia kaone macho yake, kajitu kenyewe kadogo. Alikuwa ananiita majina mengi ambayo siwezi kuyataja, lakini leo ananiheshimu kuliko kawaida. Hata leo kama unatumikishwa hapo nyumbani, hata kama leo watu wanakusonga hapo nyumbani kwenu, Wanakuona wewe si kitu. Wewe ni mama mkubwa sana, umebeba kitu kikubwa sana. Usitembee na maneno yao waliokusema au waliokudhalilisha. Walikusonga sana kwa sababu ya maisha yako. Pengine una baba, pengine una mama, au una mama lakini hana uwezo. Pengine hukusoma lakini unajisikia wewe ni dhalili mbele zao. Uko tayari kunywea mbele zao kwa sababu ya maneno yao. Mungu anakuona wewe wa tofauti. Aonavyo Mungu si kama wanadamu wanavyoona. Mungu amebeba siri kubwa ya maisha yako. Mungu kamwe hawezi kuangalia umezaliwa kwenye familia gani. Maana watu wengi wanajivunia ukoo wao, familia zao, baba zao. Wanatoa historia, babangu alikuwa mfanyakazi wa serikali, babangu alikuwa msomi, alikuwa profesa. Mungu aangalie hayo. Mungu aangalie kabisa, na wala usijidai kwa sababu ya familia yako. Mungu aangalie umetoka kwenye tumbo la mama wa aina gani au wa namna gani, viuno vya baba yako wa namna gani, ila anaangalia kusudi lake juu yako lililokuwepo kabla ya kuwepo kwako katika tumbo la mama yako. Mungu alikwisha kuandalia mazingira tofauti na yale watu wanayoyaona. Nataka nikutie moyo mwana wa Mungu, usiogope chochote. Kuna watu ambao wamezaliwa na mama zao na hawajawahi kuambia baba zao wako wapi. Kuna wengine wamekataliwa na baba zao. Kwa hiyo mtoto anakuwa kwenye frustrations, hajiamini, anajiogopa kwa sababu hana baba. Na akiuliza babangu yuko wapi, ataambiwa baba yake alishakufa. Kumbe baba yake alimkataa. Ikiwa ni kazi, masomo, inuka utende kwa ujasiri, maana Mungu atatenda kazi na majasiri wasioogopa. Ukiogopa kama wale watu waliokimbia mjini hapa, wanaishi maporini kama panya, unaweza ukaanza kula nyasi. Fanya tu, ukishindwa mara ya kwanza, jaribu mara ya pili, mara ya tatu. Usikate tamaa, rudia kufanya na kufanya na kufanya. Utafanikiwa ukikumbuka ya kuwa mkono wa mwenye juhudi utawandishwa. Amini kuwa unaweza. Ile Wafilipi 4:13. Ikiwa watu wenye mafanikio makubwa duniani na walio na hali ya chini sana hapa duniani wote wamepewa masaa 24 ya kuishi kwa siku. Swali, je, nini kinaleta tofauti kati ya hao? Wote mmepewa masaa 24, wote mmeambiwa msiogope, 360. Umeona? Alafu huyu anafanikiwa kwenye masaa hayo hayo, huyu anafanikiwa kwenye usiogope hiyo hiyo. Hili pia ni sababu kubwa ya wao kufanikiwa, kwa kuamini kuwa wanaweza wakafanya na hatimaye wakafanikiwa kuthubutu na kutenda, kwa sababu hawakujiangalia wao. Tofauti ya watu waliofanikiwa na wasiofanikiwa ni wale waliothubutu bila kuogopa. Ukijenga imani na kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya njia na akatoa nafasi kubwa sana ya kufanikiwa katika lile ulitendalo, nafikiri utatoka kwenye hali ya kuogopa. Utaanza kusimamia miradi yako, utaanzisha miradi, utafanya kazi ya Mungu, utatumika, utaimba, utasifu, utaomba, utaamini. Yesu anasema, ombeni lolote mtakalo kwa jina langu, na mkiomba lolote kwa jina langu, aminini kwamba mtapata au mtapokea, naye yatakuwa yenu. Msiogope kwamba hayatatokea, mwamini Mungu kwamba atajibu na yuko karibu sana kuwasaidia. Mtengenezee Mungu mazingira makubwa ili Mungu atende kwa ajili ya mapenzi yake. Mungu akubariki sana.